Utekelezaji wa mikakati. Unaitazama hiyo strategy yako kwanza, ile mikakati yako unaitazama kwanza, unaiangalia kwamba je, hii mikakati tuliyokuwa tumeifanya inawezekana ikatekelezwa au ni mikakati ambayo imeandikwa labda copy and paste, imetoka mahali fulani tukaipenda tukaicopy sisi katika kampuni yetu. Hasa mikakati kama hiyo huwa inakaa kwenye kabati tu, haifanyiwi chochote. Na hivi ninavyokuambia mimi kwamba zinakaa kwenye kabati, tumeshaona kampuni nyingi sana mikakati yao inakuwa kwenye kabati tu, inakaa kama ya miaka 5, miaka 10, hiyo mikakati inakaa katika kabati bila kutendewa, bila kufanyiwa chochote pale. Na tumeona kampuni nyingi sana. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa na kikubwa, kabla hujaanza kuifanyia mikakati, kuifanyia utendaji mikakati, kwanza mikakati yako iangalie ni mikakati ambayo tumeiandaa kutokana na mahitaji ya kampuni yetu na mahitaji ya wateja wetu, na kuangalia vile vile mikakati yetu hii, sisi tunao watu ambao wamebobea kwamba wanaweza kuusoma mkakati huo na kuufahamu, au ni mikakati ambayo mtu mmoja tu wawili katika kampuni anaifahamu. Ni muhimu sana kwamba mikakati ijulikane kwa watu wengi katika kampuni. Kwa hiyo ikiwa tayari mikakati imeshajulikana kwamba ni mikakati mizuri, ilifanywa vizuri na inalenga malengo ya kampuni na inalenga malengo ya wateja, na tuna watu ambao wanaubobea, wana ujuzi, wanaweza kutekeleza mikakati hiyo. Sasa tuingie katika utekelezaji sasa wa mikakati. Ndio tunaanzia hapo. Kwa hiyo tunaanza vipi? Tunaianalyze ile mikakati, tunaitazama mikakati hii malengo yake ilikuwa ni yapi, itekelezwe lini na nani atekeleze. Katika tatizo kubwa sana ya utekelezaji wa mikakati tumeona katika nchi zingine ni kwamba hapakuwa na accountability. Kwa Kiswahili Sheikh Sam anasemaje?
Uwajibikaji.
Hapakuwa na uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Accountability haikuwepo. Yaani hata kitu kikiwa hakiendi sawa, hakuna mtu yote ataulizwa chochote. Hicho ni kitu kikubwa sana katika mwanzo kabisa ya utekelezaji wa mikakati. Nani accountable kwa nini? Unaona? Alafu tunasema sasa, kama tukishapata mtu accountable, mtu ambaye atatekeleza kitu gani na lini, muhimu sana. Kwa sababu ukisema kwamba tunaye mtu ambaye yeye atakuwa accountable, atatekeleza, ukaachia hivi hivi waziwazi, labda ilikuwa kitu kifanyike katika miezi 3 au mwaka mmoja, itapita miaka 5 bila ya kurudia na kujipima kwamba je, pale tulipokuwa tumesema kwamba tutatekeleza hili tumefanya katika muda ambao tulikuwa tumeupanga au hapana. Kwa hiyo tunatumia sisi tools ambazo zinaitwa KPI ku measure performance. Je, mikakati kwa tumejipangia na mtu mwenyewe accountable labda itakuwa kama vile Sheikh Salum. Je, Sheikh Salum ameweza kufanya utekelezaji wa mikakati hii na kampuni tumepata matokeo mazuri tulikuwa tumeipanga au hapana? Na tunatumia hizo tools kama KPIs ku measure performance, tunatumia targets, target gani alikuwa nayo na lini awe amemaliza utekelezaji huo. Nafikiri nimemaliza swali lako, nimelijibu.